Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Shwari.
Fresh.
Hongera kwa ushindi ila kwa mbinde sana.
Asante sana, inatosha.
Okay, timu kiujumla leo umeona imechezaje? Kwa sababu tumeona mchezo ambao umechezwa karibia dakika 70 na kitu, kocha hajafanya sub na vitu kama hivyo.
Eh bwana, mpira umechezwa mzuri sana. Tena umechezwa vizuri sana, ila nini? Kocha anazingua. Haitakiwa afanye sabu mapema tu, kuanzia dakika 70 70, 60 60 nini, ili tuone mpira. Kwa sababu ya Mapinduzi inachukulia kama bonanza tu. Tunataka tuwaone wachezaji wetu wanachezaje. The way unavyomwacha Mudathiri nje, Yakuba nje, hii inategemea nini? Sisi hatukutegemea, sisi tunataka tuangalie burudani kutoka kwa wachezaji wetu wenyewe tuwasajili.
Sasa lakini pia tumeona sabu ambazo amefanya. Ulikuwa unadhani kwamba wale wachezaji ambao walitoka na sabu zilizoingia ilikuwa ni sahihi sana?
Mimi naona ni sahihi, ila zimechelewa kufanyika. Ni sahihi sana. Kama yule dogo janja yule anaitwa Darweshi ni fundi kweli kweli. Tena ikiwezekana apandishwe aje timu yao kubwa.
Toka Clement Mzize mapema,
Clement Mzize hajatoka mapema.
kutoka dakika ya 70 na watu wengi walikuwa wategemei kwamba sabu ingekuwa imetoka kwake.
Hamna, inatosha tu kutoka, kwa sababu ile ni sehemu ya kuonesha kile ulichonacho. Kwa hiyo hiyo kaonesha kwa wakati wake na wengine wameingia wametuonesha walichonacho.
Kwa mpira ambao umechezwa leo, goli umeshinda dakika ya mwisho, dakika ya nyongeza 5 za mwisho, dakika ya 5 umeweza kushinda ya mwisho ambayo 95. Kwa mechi inayofuata unacheza na Singida Big Stars. Unadhani unaweza mechi hiyo ukapita?
Yani kikubwa kuna tofauti. Wakati mechi zinachezwa leo walikuwa wanacheza mabingwa wote, yani bingwa wa Zanzibar na bingwa wa Tanzania bara huko. Kwa hiyo sisi kwa sababu ni watu wa kufanya vizuri, usitudharau hata sekunde moja ikibakia. Hiyo tunatuma salamu kwa Singida Big Star. Yaani sisi hata dakika ya mwisho ile filimbi atakupulizwa, tunaweza tukatia chuma nyavuni.
Kocha amefika leo uwanjani pala Singida Big Stars kuja kuangalia madhaifu yako.
So tatizo yule kocha sisi tunamjua na Singida sisi anatujua, tulishamkanda pale Taifa 4. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida kwetu sisi hicho. Sisi tunaweka kama kawaida yetu.
Sasa kitu gani ambacho naambia mashabiki wa Simba ambao tumeona hapa wengi walikuwa wakiongelea kwamba mechi ya leo unaenda kupoteza na Singida hawezi kukuacha vipi?
Mimi naambia washabiki wa Simba wasiondoke na vitu vya watu kule Zanzibar, kwa sababu baada ya kutolewa wengine wamekasirika. Kuna watu wameenda na rafiki zao watu wa Simba na watu wa Yanga kule. Kwa hiyo ina maana mtu kama katolewa ataona bora aondoke na ile nauli mwezi amwache kule kule. Cha msingi ampe hata nauli yake ili arudi peke yake tu, atuachie sisi tuisakate kule.
Kiwango ambacho amekionyesha Kambole, Yakuba na Mudathir.
Well done, yani maboi wamefanya kazi nzuri sana. Mudathiri fundi. Mechi ijayo naamini Mudathiri anaanza, Kambole ndani, Yakuba ndani.
Asante sana kwa maoni yako.
Asante na wewe pia.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.